Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jioni ya leo nakuja kusemezana nanyi maneno machache sana ambayo inapenda kusema kwamba mtumishi kuwa na msimamo. Mtumishi kuwa na msimamo. Mtumishi anahitajika awe na msimamo, ambaye tutaipata kwenye andiko la Wafilipi sura ya 3 versi ya 14 hadi 15. Inasemaje hapa? 14 hadi 15 inasema hivi: nakaza mwendo nilifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo tulipofikia na tuenende katika lilo hilo. Mtumishi anatakiwa awe na msimamo. Nakaza mwendo ili nilifikie lile Mungu analotaka mimi nilitendee haki. Nakaza mwendo ili nifikie hatua ile Mungu anayotaka mimi niwepo. Mungu aliniokoa nikiwa mzinifu, hataki mimi tena niendelee na uzinifu, anataka sasa mimi niwe mtumishi. Lakini watumishi wanatamani mambo ya kale. Watumishi wanatamani mambo ya kale. Watumishi wanakuwa vipepeo. Mtu ambaye hana msimamo, mtu ambaye hana msimamo ni sawasawa na hili likaratasi. Upepo ukija upande huu inaenda huku, upepo ukija huku inaenda huku. Na ndio maana wanaposikia ya Kristo wanaenda, wanaposikia usengenyaji wanaenda, wanaposikia ulevi wapo, wanaposikia ngoma za wajini, za nini, za wafumu na mengineyo wapo. Sasa wewe ni wa wapi? Wewe ni wa wapi? Wewe ni nani? Wewe ni wa nani? Alafu unajiita Mkristo. Wewe ni Mkristo wa nani? Mkristo wa wapi? Nakwambia unajidanganya ndugu yangu. Mkristo anayefuatilia yale Kristo mwenyewe anavyotaka wewe uyafikie. Huo ndio Ukristo. Na Ukristo sio hapo tu. Ukristo ni kufanya mapenzi ya Kristo. Ukristo ni mabadiliko. Ukristo ni kukubali ya Kristo. Ukikubali ya Kristo, ina maana wewe unakubali kuwa Mkristo, kuwa mwana wa Mungu. Ukitaka kuwa mwana wa Mungu, lazima uyatekeleze yale baba yako anayotaka wewe kuyatembelea. Lakini ikiwa unatoka kanisani, ukikutana watu wanasemana vivyo hivyo, wewe ungejua una bahati kwa sababu nimeshakuwa Mkristo. Mimi wa zamani. Huo sio Kristo. Mkristo anapookoka lazima aone yale ambayo aliyoyapitia kama mavi. Verse yake ya 8 inasemaje hapa? Kwenye hii sura ya 3 verse ya 8 inasemaje? Verse ya 8 inasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Wao ulipokuwa msengenyaji ulikuwa unafanya mamavi, mavi, matope. Sasa kama ni mavi, ina maana wewe haukuwa unafanya kitu ambacho kina faida.
So sasa wewe unaporudilia tena unaenda kula mavi. Sasa wewe unatumiaje? Unakulaje? Unakulaje matapishi? Unakulaje matapishi? Unarudiaje matapishi? Unarudiaje mambo yasiyofaa? Huo ni uchafu. Mtumishi, kuwa na msimamo. Jua wajibu wako. Jitambue ni kazi ipi sasa ambayo unastahili kuitenda. Jitambue ni kazi ipi unayotakiwa sasa kuitenda. Ujitambue sasa ni kazi ipi upasayo kuitenda. Sio hiyo. Na wala usiseme kwamba wewe ni Mkristo. Hautakiwi kuitwa Mkristo. Wewe unatakiwa kuitwa asiyejitambua, asiyejua njia, asiyejua mahali pa kukaa, asiye na mahali. Kumbuka, Yesu alisema, mimi mwana wa Mungu sina mahali ya kulaza kichwa changu. Sina mahali ya kulaza kichwa changu. Kwa sababu ya nini? Kazi iliyonileta ndiyo ninayoifanyizia kazi kivilivyo. Hana mahali pa kuweka kichwa chake. Sasa wewe umewekewa mahali pa kuweka miguu yako ili uweze kuitenda ile kazi ulioitiwa kwa muda mwafaka, kwa muda unaotakiwa na muda usiotakiwa, kwa maandalizi na pasipo na maandalizi. Lakini wewe kwa maandalizi na kwa maandalizi wewe haujali, unaenenda vile gisi moyo unavyotaka. Hapana, hapo wewe sio Mkristo, na kuambia unajidanganya. Na Mungu akusamee, na Mungu utubu. Utakaposikia neno hili utubu, ili Mungu akufanye kuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Amen.